Kanali Patrick Kenan Sawala, mkuu wa mkoa wa Mtwara, ninakukabidhi wewe Mheshimiwa Kanali Ahmed Abbas Ahmed, mkuu wa mkoa wa Ruvuma, mwenge huu wa uhuru ukiwa unawaka, unang'ara na unameremeta. Aidha, nakukabidhi wakimbiza mwenge wa uhuru kitaifa idadi 6 pamoja na itifaki nzima ya mwenge wa uhuru kitaifa, na kuombea Mwenyezi Mungu akusaidie.
Mimi Kanali Ahmed Abbas Ahmed ninakiri kupokea Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2024 ukiwa unawaka, unameremeta, lakini pia ninakiri kuwapokea wakimbiza mwenge kitaifa pamoja na itifaki yake. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Uhuru tarehe 30 Mei mwaka huu 2024, ambapo ulipokuwa mkoani kwetu Mtwara ulikimbizwa katika njia yenye urefu wa kilomita 906.6 na kupitia jumla ya miradi 62 ya maendeleo iliyokuwa na thamani ya shilingi bilioni 30.091, ambapo mchanganuo wake ulikuwa kama ifuatavyo: Serikali kuu ni bilioni 23.3, halmashauri bilioni 3.1, nguvu na wananchi ni bilioni 1.1 na wahisani ni bilioni 2.7. Miradi hiyo ilihusika na kuweka mawe ya msingi, kufungua, kuzindua, kuona na kukagua. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka huu 2024, miradi yote ambayo ulitoa maelekezo, mkoa umeshaanza kuyafanyia kazi maelekezo yako yaliyotolewa na mbio hizi za Mwenge wa Uhuru, na tunakuhakikishia kuwa tutakamilisha katika muda uliopangwa kwa kadri Mwenge wa Uhuru ulivyoelekeza.
Mkoa wa Ruvuma, Mwenge wa Uhuru utakimbizwa katika halmashauri zetu zote 8 za mkoa wa Ruvuma ambazo ni halmashauri ya wilaya Tunduru Namtumbo, Songea, Mbinga, Nyasa, halmashauri ya mji wa Mbinga na halmashauri ya manispaa ya Songea na Madaba, zote zilizoko katika wilaya zetu 5 ambazo ni Tunduru Namtumbo, Songea, Mbinga na Nyasa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mtwara, kwa kuzingatia kuwa falsafa ya Mwenge wa Uhuru 2024 imejikita katika kuleta amani, upendo, umoja na mshikamano wa taifa letu, misingi hii itazingatiwa vyema muda wote ili kuhakikisha kuwa Mwenge wa Uhuru 2024 unamaliza mbio zake mkoani kwetu ukiwa umedumisha tija hii muhimu kwa taifa letu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mtwara na ndugu viongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, mbio za Mwenge wa Uhuru wa mwaka huu 2024 zimebeba ujumbe maalum unaojikita katika kuwaelimisha na kuhamasisha wananchi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kujitokeza kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024 kwa amani na utulivu, sambamba na kuendelea kushiriki kikamilifu katika harakati za kuhifadhi mazingira kwa ujenzi endelevu wa taifa chini ya kauli mbiu isemayo tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mtaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Pamoja na kauli mbiu hii, mbio za Mwenge wa Uhuru zitaendelea kuelimisha na kuhamasisha jamii ya Watanzania kuhusu umuhimu wa uzingatiaji wa lishe bora, mapambano dhidi ya rushwa, mapambano dhidi ya VVU ukimwi, lakini mapambano dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya na mapambano dhidi ya ugonjwa wa malaria. Hivyo, mkoa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali utaendelea kutoa elimu na hamasa kwa wananchi juu ya umuhimu wa kuwa na jamii huru isiyotaka inayochukia dhambi ya rushwa.